Once again, welcome back to CM Media. Natumai wote tuliweza kuona katika last episode wakati ambapo Boss Meja Jabali pamoja na familia yake vilevile na wafanyikazi wake walipokuwa wakijitayarisha kuelekea katika birthday party ya Kedida. Wakati huo huo ndio wakati ambapo Sultana aliweza kuelekea katika boma la Boss Meja Jabali ili aweze kupatana naye JJ, ila Sultana hakuweza kufanikiwa kumpata JJ kwa kuwa JJ alikuwa ashaenda katika birthday party ya Kedida. Na wakati ambapo Sultana yupo katika boma la Boss Meja Jabali, Sultana ataweza kupatana naye muuza machungwa, na wakati huu ndio ambapo Sultana ataweza kununua machungwa yale ili wakati ambapo atakuwa ameweza kurudi nyumbani aweze kumwonyesha mamake ya kuwa ameweza kutoka sokoni kama alivyomwambia hapo mwanzoni. Na ningependa niweze kukufahamisha ya kwamba wakati huu ambapo Sultana atakapokuwa akilipa machungwa yale aliyenunua kutoka kwa muuza machungwa, ndipo wakati ambapo Sultana ataweza kutoa kadi ambayo aliyopewa na JJ hapo awali. Na kwa kweli muuza machungwa yule ataweza kumweleza Sultana kuhusu kadi ambayo ameweza kuitoa, na Sultana ataweza kumwomba muuza machungwa yule aweze kumwambia namba ambazo ni za simu ya JJ. Na wakati huu ambapo Sultana atakapokuwa akiambiwa namba zile, Sultana ataweza kukariri namba zile, kwa kuwa sote tunafahamu ya kuwa Sultana hana uwezo wa kuona. Ila kabla ya mimi kukupa uhondo niliyokuandalia katika video hii, ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nami mwanzo hadi tamati. Vile vile ningependa kukupongeza wewe returning subscriber wa CM Media, na kama we ni mgeni katika channel hii hujachelewa, tafadhali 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 unaweza kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video iliyoandikwa subscribe, na endapo utaweza kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata daily updates za Sultana. Asante. Naam, na baada ya Sultana kukariri namba za simu yake JJ, Sultana ataweza kuelekea nyumbani, ataweza kubonyesha mamake machungwa ambayo ameweza kununua ili mamake aweze kuamini ya kuwa ameweza kutoka Sultana. Na wakati huu Sultana ataweza kutafuta simu ya mamake ili aweze kuwasiliana naye JJ, kwa kuwa sote tunafahamu ya kuwa Sultana angependa sana JJ aweze kukiri kwa kinywa chake kama hana thamani katika maisha yake, ama JJ ako na mapenzi ya dhati kwake yeye ama kwake Dida. Na kwa kweli JJ ataweza kupokea simu ile akidhani ni simu ya emergency ambayo imeweza kupigwa kutoka kazini, ila wakati ambapo JJ ataweza kupokea simu ile ataweza kupata Sultana ndiye ameweza kumpigia, na kwa kweli JJ atakuwa na furaha na ataweza kutoka katika birthday party ya Kedida na aweze kuelekea ambapo Sultana atakapomwambia ya kuwa angependa aweze kupatana naye. Vile vile ningependa ufahamu ya kuwa kaka aliweza kuhudhuria birthday party ya Kedida, ila kaka aliweza kutoka katika eneo ambalo birthday party imeweza kufanyika. Vile vile JJ wakati huu naye ameweza kutoweka. Je, Dida ataweza kusherekea siku yake ya kuzaliwa na nani? Na baada ya JJ kutoweka kuelekea kupatana naye Sultana, hii itakuwa wazi kwa kila mtu ya kuwa JJ hana mapenzi ya dhati kwake Dida, bali JJ ako na mapenzi ya dhati kwake Sultana. Na ningependa uweze kufahamu ya kwamba tukio la JJ kutoka katika birthday party ya Kedida litaweza kumfurahisha Auntie Sada pamoja na Biua. Vile vile tukio la JJ kutoka katika birthday party ya Dida litaweza kumkasirisha sana Bi Fatima pamoja na Boss Meja Jabali. Je, kutoweka kwake JJ katika birthday party ya Kedida kutaweza kumfanya Boss Meja Jabali aweze kukubali JJ kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye Sultana? Maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kunijulisha maoni yako katika comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next episode.